Hii kiti yangu inaitwa Jua Kali Sofa Bench. Kama unavyoona, inaweza kuwa sofa na bado ni bench, mnaweza kupumzika mahali na marafiki wako na familia. Kwa mawazo mi nilifikia tu maisha venye maisha inaendelea. Ukiangalia watu wengi wako na nyumba, wako na gardens, wako wengine wamejenga mpaka zingine ziko na rooftop na wanataka mahali ya kupumzika. Naita sofa bench juu kaa saa hii inakaa sofa. Saa hii ni sofa, very smart na very comfortable, na bado ikiingia kwa bench kuna venye unaitoanisha, inatokana tu hivi na inakuwa na meza, kuwa na meza na bench mbili. Hapa ni mahali mnaweza tumia, mnaweza pumzika na watoto na wageni, familia, marafiki, na ni all weather bench. Juu hata kukiwa kunanyesha, kuweka mwavuli tu hapa, yani kuna mwavuli mzuri ni ya kushikilia mwavuli. Unachukua tu mwavuli unaiweka hapo, mwavuli ndio hiyo. Sasa hata kukiwa na mvua, kukiwa na jua, mko hapa kwa shade. Mahali kwingi siku hizi mahali tunauziwa mashamba ni mahali kuna jua sana, yani jua kali. Kama hata hapa tu venye kunaitagwa jua kali, hii ni mambo ya jua kali. Saa hiyo jua kali ndio ilinifanya nifikirie kuunda kiti yenye iko na mwavuli, mahali mnaweza keti, mnaweza kaa, mnaweza tumia chenye mnatumia na marafiki, familia, na ni mahali smart na mahali mko secure. Kiti unatumia wakati kuna mvua. Juu hii kiti ukiangalia ni leather coated. Hii haiwezi ingiza maji na already hata meza haiwezi ingiza maji, unaiacha mahali usiogope hata kukinyesha ama kuwe na jua aje. Durability, comfortability na portability. Juu hata mkiwa wawili tu hii kitu mnaweza beba. Hii kiti sio kiti mzito na iko comfortable kabisa. Ni kiti unaweza afford ukiwa na watoto wako, hata wageni wakuje, ukisikia kutoka pale nje, unatoka pale nje, hakuna kitu inakusumbua, either jua iwe, mvua iwe, kwa sawa kabisa. Hii Jua Kali sofa bench inaweza tumika mahali kwingi sana. Inaweza tumika kwako nyumbani, kwa mikahawa, kwa club, hata kwa garden. Tukisema tuseme kwako nyumbani, naweza weka hapo kwa garden yako, naweza weka kwa canopy, naweza tumika hapo pia. It's spacious. Naweza weka pale juu kwa rooftop, ikiwa nyumba yako iko na rooftop, bado unaweza weka hapo juu. Hapo hata hakunaga nini, hakunaga miti inaweza mea hapo. Tumia mwavuli. Tukienda kwa mikahawa, unaweza itoa tu unaweka pale kwa garden, watu wanaweza kuja na kutumia chenye wanatumia wakiwa wamestarehe zao hapo. Hata kwa club group inaweza kuja useme inataka mahali quiet na mahali wako private, hata jua ikiwa mwavuli iko. Hata kwa fun garden unaweza weka na wao wanafurahia hata wao wakiwa hapo kwako. Hii kiti sio bei kali, kuja tutaongea. Kiti imeundwa, imeweka leather, water resistance, haiwezi kaingiza maji wakati ya jua, mwavuli iko. Mi workshop yangu iko hapa Munene Jua Kali, Munene Industry, Ikakoimo. Ukinipigia simu nitakuwa around. Ingia ukiulizia Ngigi tu mwenye anaundanga vitu smart smart, iko chonjo hapo.